بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuiswali swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema miongoni mwa neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani ni wangapi ambao hawakuona umuhimu wa kuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakabaki katika majukumu yao, wakabaki katika starehe zao. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana. Lakini pia kuna watu ambao waliweka nia ya kuhudhuria na kuidiriki swala hii ya magharibi, lakini kwa sababu mbalimbali za kisheria hawakuweza kufanya hivyo. Ima wengine wakawa ni wagonjwa wanaumwa, wengine wakawa wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wameshafariki. Lakini mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala ametupa taufiki ya kuidiriki swala hii ya magharibi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema, tunatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika kikao hichi cha kheri, kikao cha kusikiliza maneno ya dini, kitu ambacho huwa tunasema mara kwa mara ni kigumu sana katika nafsi. Yaani nafsi kukaa na kusikiliza maneno ya dini ni ngumu sana, lakini mtu anaweza akakaa akasikiliza maneno ambayo hayana maana wala hayatomsaidia, lakini akakaa na akasikiliza bila kusinzia, bila kuchoka, na akakaa muda mrefu. Lakini kwenye kusikiliza maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, nafsi inakuwa ni nzito. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akikujalia ukawa ni miongoni mwa watu ambao wanakaa katika durusi kama hizi, kwa hakika hiyo ni neema, na kwa neema hiyo unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kusoma sharhu Masailul Jahiliya, leo tutaanza almas'alatu thaniyatu wa thamanuna, mas'ala ya 82, ambayo yana kichwa cha habari kinachosema miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni ittikhadhuhum liwasaili shirki, ni wao kujifanyia na kujiwekea njia ambazo njia hizo ni za kishirikina. Kwa hiyo Ittikhadhu as-surja, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo ni kujitengenezea taa, ni kuwasha mataa ala alquburi, juu ya makaburi, ima kuwasha taa au mishumaa. Utakuta watu wamewasha taa au wamewasha mishumaa wakiwa makaburini. Asharhu, Sheikh Fauzan anasema ittikhadhu surji, kujifanyia taa, ala alquburi, makaburini, kuwasha taa makaburini. Hii ni tabia miongoni mwa tabia ambazo walikuwaga nazo watu wakati wa ujinga. Sisi kwa hakika tunatakiwa kujiepusha na mambo kama haya, kwa sababu tayari tuna nuru ya Qur'an, lakini pia tuna nuru ya mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Sheikh anasema an yaj'ala fiha anwara min almaswabih. Watu wakati wa ujinga walikuwa wana tabia ya kujifanyia nuru, nuru hizo ambazo zinatokana na mataa, almaswabihi au alfawanis, kujifanyia taa au kuwasha, kama ni taa zile za chemli wanawasha, au alkaharaba, au kuwasha taa za umeme, ala shakli qanadil, ambazo zimekaa kwa namna ya kandil. Kandil unaweza ukafasiri koroboi, kandil unaweza ukafasiri taa, yote ni sawa. Liajli ziyarati, kwa ajili ya kufanya ziara makaburini. Kwa hiyo unaweza ukakuta katika makaburi mengi watu wameweka taa kama hizo na kunakuwa kuna mwanga na nuru. Sheikh anasema wala yajuzu hadha, jambo hili halifai, liannahu min asbabi shirki, kwa sababu jambo hilo ni miongoni mwa sababu za kishirikina. Wa idha ihtaja an-nasu ila an-nur, na watu endapo watahitajia mwanga, huenda labda ni usiku, min ajli dafni mayitin, kwa ajili ya kumzika marehemu, fa innahum yaatuna ma'ahu, kinachotakiwa ni kwamba wao watakuja pamoja na taa hizo. Kama ni taa ya chemli watakuja nayo, kama ni taa za kuchaji watakuja nazo, lakini sio taa kuwepo kule makaburini moja kwa moja, zimewekwa na zinapatikana makaburini, jambo hilo haifai. Kwa ikiwa watu watahitajia mwanga wakati wa kuzika, yawezekana wamechelewa kuzika, wanachotakiwa kukifanya ni wao kwenda na taa makaburini. Fa innahum yatuna ma'ahu bisirajin au fanus, wao watakuja na taa au watakuja na taa za chemli zile, biqadri alhaja, ambazo taa hizo watakuja nazo kwa kadri ya haja, kwa kadri ya uhitajio. Amma innahu yuj'alu fil maqbara, ama yale yanayofanyika kwamba kunajaliwa kule makaburini, kunatengenezwa kule makaburini, aamidata kaharabai, yani wanatengeneza nguzo za umeme, thabitatan, ambazo nguzo hizo zimechimbiwa moja kwa moja, liajili inaratiha, kwa ajili ya kumulikia watu ambao wako makaburini. Fahadha manhiyun anhu, Sheikh anasema jambo hili limekatazwa. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la'ana Allahu zawarati alquburi, amewalani Allah wanawake wenye kutembelea makaburi, walmuttakhidhina alaiha almasajida wasurji, Walmuttakhidina alaiha almasajida, na wale ambao wanayafanya makaburi ni sehemu ya kuswalia, wanayafanya makaburi ni sehemu ya kufanyia ibada. Wasurji, na wanafanya makaburini ni sehemu ya kuwashia taa. Hao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufahamisha kwamba watu wa aina tatu wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa kwanza ambao wamelaaniwa na Allah ni wanawake wenye kutembelea makaburi. Mwanamke anatoka nyumbani, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kwenda kutembelea makaburi. Jambo hili limekatazwa kwa wanawake. Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama anawakataza wanawake wasiwe ni wenye kutembelea makaburi. Wakifanya hivyo watapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masala haya ya wanawake kutembelea makaburini wametofautiana maulama wakubwa. Kuna ambao wanasema mwanamke anaweza akaruhusiwa kwenda kutembelea makaburi ikiwa atakuwa ni mwenye kujidhibiti na kufanya mambo ambayo yamekatazwa. Kama anaweza akajidhibiti, anaweza akatembelea, lakini isiwe ni mara kwa mara. Maulama wengine wakasema hapana, mwanamke hata kama atajidhibiti, muda wa kuwa Mtume amesema kwamba wamelaaniwa wanawake wenye kutembelea makaburi, basi jambo hili inaonekana kwamba kuna makatazo ya mwanamke kutembelea makaburi. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri mwanamke wa Kiislamu asiwe ni mwenye kutembelea makaburi, asiende makaburini, kwa sababu atapata laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaulu rajihi, kauli yenye nguvu ni kwamba haifai kwa mwanamke wa Kiislamu kwenda makaburini. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza ambalo limelaaniwa na Mtume sallallahu, limelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni wanawake ambao wanatembelea makaburi. Kundi la pili wamelaaniwa pia wale ambao wanayafanya makaburi ni sehemu ya kufanyia ibada, wanayafanya makaburi ni sehemu ya kuswalia, wanaswali makaburini. Hawa vile vile wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watu watatu na wale ambao wanawasha taa kule makaburini, wanawasha mishumaa kule makaburini, hawa vile vile wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama watu wamechelewa kuzika na wakaenda na taa zao wakamulika kwa ajili ya kuzika, hawa hawatoingia katika makatazo. Lakini ama zile taa ambazo zimetengenezwa makaburini, kuna baadhi ya makaburi wameweka kabisa mpaka na zile nguzo wameziweka kwamba hii ni kwa ajili ya kuwasha pale mtu anapokwenda kutembelea makaburi. Jambo hilo limekatazwa na sheria ya Kiislamu. Walhadithu fi sunani, na hadithi iko katika as-sunani, lakini pia na katika sehemu nyingine, walaana an-nabiyyu walaanu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, yani maana yake walaanu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama zairati al-quburi, na laana za mtume kuwalaani ambao wanawake wenye kutembelea makaburi. Yadullu ala anna almar'ata, hii inafahamisha ya kwamba mwanamke mamnu'atun min ziyarati almaqabir, amekatazwa kutembelea makaburi. Sheria ya Kiislamu imemkataza mwanamke kutembelea makaburi. Lakini leo kwa sababu watu wengine, watu wa dini zingine wanaruhusu wanawake kwenda makaburini hata kuzika, ndipo utakuta katika maziko yao wanakwenda mpaka wanawake katika makaburi, na wanawake wa Kiislamu pia wanaingia mpaka huko. Wakiona kwamba wanawake wengine wanaruhusiwa, ndipo na wao pia huwa wanapenda kwenda makaburini na wanataka kwenda makaburini kwa sababu ya kuiga. Kwa hiyo wanawake wamezuiliwa na sheria ya Kiislamu kutembelea makaburi au kwenda kuzika.
Wa innama ziyaratul quburi, na hakika si vinginevyo kutembelea makaburi, khasatun birrijali, ibada hii inawahusu wanaume tu. Ibada hii inawahusu wanaume wa Kiislamu, kwamba wao ndio wanaotakiwa kwenda kutembelea makaburi. Pamoja na kwamba wanaume pia mwanzo wa Uislamu wanaume pia walikatazwa. Ndipo Mtume katika hadithi nyingine anasema, kuntu qad nahaitukum an ziyarati al-qubur, an ziyarati al-quburi, nilikuwa nimewakataza kutembelea makaburi, fazuruha, lakini kuanzia hivi sasa yatembeleeni makaburi. Kwa hiyo wanaume wakawa wameruhusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuyatembelea makaburi kwa ajili ya kupata mauidha, kwa ajili ya kupata mazingatio. Ama kwa upande wa wanawake, swala hili limeendelea kuwa ni lenye kukatazwa, kwamba wanawake hawatakiwi wawe ni wenye kutembelea makaburi. Walla'nu yufidu anna ziyarata almar'ati lilquburi kabiratun min kabairi dhunubi. Na laana katika hadithi hii inafidisha ya kwamba hakika mwanamke kutembelea makaburi, kufanya hivyo ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, anapata madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kujua kwamba jambo hilo ni katika madhambi makubwa, ni kule Mtume kusema kwamba Allah amewalaani. Yani ili kufahamu kwamba dhambi hii ni kubwa au si kubwa, ni kuangalia ima jambo hilo Mtume amesema lina laana, au Allah amesema lina laana, au jambo hilo linawajibisha mtu kuingia motoni, au jambo hilo linamlazimisha mtu au linamsababisha mtu kupata hasira za Allah. Yani unapokuta dalili inazungumzia mambo kama hayo, ujue kwamba jambo hilo ni katika kabairu dhunubi, ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo ukitaka kujua kwamba jambo hili ni katika kabairu dhunubi au sio katika kabairu dhunubi, ni kuangalia maneno yaliyokuja katika dalili hiyo. Kwa hiyo kama utakuta kwamba dalili hiyo inataja laana, ujue kwamba jambo hilo ni katika madhambi makubwa. Au dalili inasema kwamba atakayefanya jambo fulani amekasirikiwa na Allah, atapata hasira za Allah, jambo hilo itakuwa ni katika madhambi makubwa. Au mtu akifanya jambo fulani itakuwa ni sababu ya kuingia motoni, jambo hilo itakuwa ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo huku kutajwa laana katika hadithi hii inafidisha ya kwamba mwanamke kutembelea kaburi, akifanya hivyo kwenda kutembelea makaburini, atakuwa amepata laana. Hii inaonyesha ya kwamba mwanamke kutembelea makaburi anakuwa amefanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Walaanu sallallahu alayhi wasallam almuttakhidhina alayha almasajidi, na laana ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwalani wale ambao wanayafanya makaburi ni sehemu ya kufanyia ibada, ni sehemu ya kumwabudu Allah, ni sehemu ya kuswali. Ay alladhina yataharrauna salata indaha, wale ambao wanakusudia kuswali makaburini. Au yabnuna alaiha almasajida, au wanajenga msikiti juu ya makaburi, au wanajenga msikiti mbele ya makaburi au nyuma ya makaburi. Wa hadha ashaddu, na jambo hili madhambi yake ni makubwa zaidi. Kule kujenga msikiti makaburini, jambo hili ni baya sana. Au alladhina yunawwiruna fiha, au wale ambao wanawasha taa makaburini. Lianna hadha wasilatun ila shirki, kwa sababu jambo hili linapelekea kwenye ushirikina, na washirikina ndivyo walivyokuwa wakifanya. Kwa hiyo hutakiwi Muislamu kufanya hivyo. Bi an tu'bada hadhihi alqubur, Itafikia mahala yatakuja kuabudiwa makaburi hayo ambayo yamewekewa mataa. Watudia min duni llahi azza wa jalla, na yataombwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Falquburu tutraku kama kanat quburu sahaba, makaburi yanatakiwa yaachwe kama ambavyo makaburi ya maswahaba yalikuwa. Makaburi yanatakiwa yaachwe kama ambavyo makaburi ya maswahaba yalikuwa yanaachwa fi ahadi nabii sallallahu alayhi wasallama, katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama. La tusraju, hapawashwi taa makaburini, wala yubna alaiha, na wala makaburi hayajengewi abniyatun, yani hayajengewi majengo juu yake. Lakini leo utakuta makaburi yanajengewa, utakuta makaburi yana maandishi. Wa innama tutraku kama hiya ala haliha, makaburi yanatakiwa yaachwe vile vile yalivyo. Wa turfa'u min turabiha anil ardi, na hunyanyuliwa udongo wake, udongo wa kaburi unanyanyuliwa anil ardi, upande juu kuipita ardhi, qadru shibrin faqat, zaidi ya shiburi moja tu. Shiburi moja ni hivi, kwa hiyo inapandishwa kidogo tu hivi. Wayudau alaiha naswaib, na huwekewa juu yake alama. Kama ni alama ya jiwe unaweza ukaweka jiwe, kama ni alama ya tawi la mti unaweza ukaweka tawi la mti. Liturafa annaha qubur, ili yaweze kufahamika kwamba hayo ni makaburi. Wala yuzadu ala dhalika, na wala haitakiwi kuzidishwa zaidi ya hapo. Qala sallallahu alayhi wasallam li Ali ibn Abi Talib, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Ali ibn Abi Talib, la tada qabran mushrifan, usiache kaburi ambalo limenyanyuliwa. La tada, usiache qabran mushrifan, kaburi ambalo limenyanyuliwa, yani murtafian, hatta illa sawaitahu, isipokuwa unatakiwa ulisawazishe. Yani azalta irtifaahu, ondoa kule kunyanyuka kwake. Wasawaitahu, na unalisawazisha vizuri, bil ardhi, na ardhi. Lianna ishrafahu wa irtifaahu, kwa sababu kule kunyanyuka kaburi yugharri aljuhal, huwadanganya na kuwashawishi watu wajinga, biqasdihi, ifikie mahala wawe wanayakusudia hayo makaburi kwa ajili ya kufanya ibada. Yani kaburi linapojengewa, kaburi linaponyanyuliwa, hii inaweza ikafikia mahala watu watakaokuja baadaye, watu ambao ni wajinga, wakaona kwamba kaburi hili lilifanywa hivi ili tuweze kuliabudu. Naweza wakashangaa watu wakawa ni wenye kuliabudu kaburi hilo. Lianna shirka, kwa sababu shirki asra'u ila qulubil juhali, inaenea na inadakwa na kuchukuliwa haraka katika nyoyo za watu wajinga. Minasaili ila munhadarihi, kuliko mafuriko yanavyoporomoka kuelekea kwenye maporomoko yake. Mafuriko, namna yale maji ya mafuriko yanavyokimbia kwa haraka, shirki huwa inakubalika katika nyoyo za watu haraka kuliko hayo mafuriko. Lianna shayatina al-insi, kwa sababu mashaitani wa kibinadamu, waljinni, na mashaitani wa kijini, yuzayyinuna linnasi hadhihi al-umur, huwa wanawapambia watu mambo haya. Wayuftinunahum biha, Na wanawafitinisha kwa kupitia mambo hayo. Shiriki ni kitu kibaya, ushirikina ni kitu hatari, japo jamii hivi sasa inaona ushirikina ni kitu cha kawaida. Shiriki ni kitu kibaya, na shiriki bwana iko katika jamii ya Kiislamu. Yaani washirikina wengi utawakuta wana majina ya Kiislamu wengi, lakini huwa tunasema kwa kinywa kipana kabisa, mtu anapofanya ushirikina huo ni ushirikina wake yeye mwenyewe, lakini dini inamkataza. Dini inakemea ushirikina kwa makemeo ya hatari, kwamba watu wakae mbali na ushirikina. Kwa hiyo anapoonekana Muislamu anafanya ushirikina, huo ni ushirikina wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo utawakuta washirikina wengi wana majina ya Kiislamu. Hata huyu juzi aliyochinja mtoto wa mtu juzi hapo ana jina la Kiislamu, anaonekana ni Muislamu, lakini ndio anafanya matukio haya ya hatari. Jamii isije ikachukulia kwamba Waislamu ni washirikina na dini yao inawaelekeza hivyo. Tunasema kwamba dini ya Kiislamu inakataza ushirikina kuliko dini zingine zozote. Dini ya Kiislamu inakemea ushirikina kuliko dini zote. Kwa hiyo Muislamu anapoonekana anafanya ushirikina, ni yeye mwenyewe ndo ameamua kufanya hivyo, lakini dini haimruhusu kufanya hivyo. Tena dini inasema tunatakiwa tupambane na washirikina mpaka waache ushirikina. Lakini leo mtu anajiingiza kwenye ushirikina, kwenye mambo ya hatari, mambo ya kutisha, mambo ambayo hata yule asiyekuwa na dini hawezi kufanya mambo hayo. Lakini unakuta kwamba mtu ameyafanya mambo hayo, lakini ana jina la Kiislamu. Hawa ni watu ambao wanatuchafulia dini. Hawa waganga hawa na wachawi hawa ambao wana majina ya Kiislamu wanatuchafulia dini hii. Na kwa hakika mashekhe wanatakiwa kulikemea jambo hili na kuweka wazi kwamba mtu ambaye ni mshirikina huyo sio Muislamu. Mtu ambaye ana mambo ya kichawi huyo sio Muislamu, hata kama ana jina la Kiislamu. Watu wanatakiwa wakemee mambo kama haya. Yanafikia mahala mwanadamu anamkata mwanadamu mwenzake, anamchinja mwanadamu mwenzake kama anachinja kifaranga, kisha anamkatakata vipande vipande. Wallahi ni mambo ya kusikitisha, ni mambo ya hatari, mambo ambayo yalikuwa huko nyuma watu hawayajui na wala hayasikiki, lakini leo yamekuwa ni mambo ya kawaida sana. Kwa shirki ni kitu ambayo kinaenea kwa haraka sana katika jamii. Ndugu zangu katika imani, hii ni kwa sababu mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu wanawapambia watu mambo haya, wanapenda ushirikina kuliko maelezo. Na mara nyingi watu wanaingia katika shirki kwa sababu ya maradhi. Wakati mwingine watu wanaingia katika ushirikina kwa sababu ya kutafuta mali. Wakati mwingine watu wanaingia katika ushirikina kwa sababu ya kutafuta vyeo, kwa sababu ya kutafuta nafasi. Yaani haya mtayaona katika uchaguzi unaokuja hapa mbele. Utaona namna watu wanavyoshindana kwenda kwa waganga wa kienyeji ili tu aweze kushinda na awe ni mwenyekiti wa kitongoji, ili tu aweze kushinda ili awe ni balozi, ili aweze kushinda awe ni mwenyekiti wa kijiji. Wanafanya shirki, mpaka wengine ni Waislamu wanafanya mambo haya. Kwa hakika mashekhe wanatakiwa wakemee mambo haya sana. Mashekhe wanatakiwa wakemee mambo haya sana, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi. Watu wasifanye mambo hayo. Fa idha kana alqabru laysa fihi ma, fa idha kana alqabru, pindi takapokuwa kaburi, laisa fihi, hakuna katika kaburi hilo, ma yulfat an-nadharu, Kitu ambacho itakuwa ni sababu ya kugeuzia macho huko. Hakuna taa, hayajajengewa, wala yu'rafu hal huwa qabru nabiyin au ghairihi, na wala haifahamiki kwamba kaburi hili ni kaburi la nabii, ni kaburi la mtume, ni kaburi la sahaba au ni kaburi la mtu mwingine. Hakuna alama. Fahadha abadu anil fitna, jambo hili litakuwa mbali kabisa na fitna. Jambo hili litakuwa liko mbali kabisa na fitna. Amma idha qusida wa udhima, ama kaburi linapokusudiwa kwa ajili ya kufanyiwa ibada au linapotukuzwa kwa ajili ya kufanyiwa ibada, wajuila alaihi bunyatun wa zakharif, na kaburi likawekewa majengo, likajengewa, au kaburi likawa ni lenye kupambwa, wa wudia alaihi anwaru, na kaburi likawekewa mwanga, fahadha yusrafu al-andharu ilaihi, hakika mambo hayo yatasababisha watu kugeuza macho yao na kuliangalia kaburi hilo, kwamba hili ni kaburi la nani, kaburi hili limeandikwa jina la nani, kaburi hili limewekwa kitu gani. Wayaqulu aljuhalu, na watu wajinga watasema, ma umila fihi hadha shay'u, jambo hili halijafanywa katika kaburi hili, illa lianna lahu sirran, isipokuwa kuna siri kali hapa. Fayaqsudunahu bilibada, watu watakuwa wanalikusudia kaburi hilo kwa ajili ya kufanya ibada. Leo ni makaburi mangapi watu wanakwenda kuomba makaburini? Leo ni makaburi mangapi watu wanapeleka pesa katika makaburi hayo? Unaambiwa kwamba hili ni kaburi la sharifu fulani. Watu wanafanya mambo kama haya. Falwajibu, jambo ambalo ni la wajibu, an yutbaa fil quburi, kufuatwe kwenye na makaburi, hadiyu nabii sallallahu alayhi wasallama, watu wanatakiwa kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi laysa fihi ghuluwun, mwongozo wa Mtume ambao hauna ndani yake ghulu, watu kuzidisha katika hayo makaburi, au binaun abniya, mwongozo wa Mtume ambao hauelekezi watu kujengea makaburi. Hakuna mwongozo wa Mtume ambao unaelekeza hivyo. Au iqadu surujin, katika mwongozo wa Mtume hakuna maelezo yanayosema mtu unatakiwa kwenda kuwasha mataa makaburini. Mwongozo huo hakuna. Au kitabatin, au hakuna mwongozo wa kwenda kuliandika kaburi kwamba kaburi hili ni la sharifu fulani, kaburi hili ni la sahaba fulani. Hakuna mwongozo wa Mtume, hakuna maelekezo ya Mtume ambayo yanaelekeza hivyo. Au tajiswisu, au kwenda kusakafia kaburi. Hakuna mwongozo wa Mtume ambao unaelekeza ya kwamba mtu anatakiwa kwenda kulisakafia kaburi la mtu fulani. Au ghairu dhalika, au ghairi dhalika, au mambo mengine ambayo hayana mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kama kanat alquburu fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallama, kama yalivyokuwa makaburi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa watu wanatakiwa warudi katika asili, watu wanatakiwa warudi katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna kujengea makaburi? Hapakuwa, na sisi tusijengee makaburi. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna kuwasha mataa makaburini na kuwasha mishumaa makaburini? Ilikuwa hamna, na sisi tusifanye hivyo. Wakati wa Mtume kulikuwa kuna kuandika majina ya watu katika makaburi, kwamba hili ni kaburi la fulani, Amefariki mwaka fulani, tarehe fulani, amezaliwa mwaka fulani, tarehe fulani. Haya yote ni ya nini? Kwa hiyo haya yote hayana ushahidi, hayana maelekezo, hayana mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na jambo lolote ambalo halina mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika Muislamu anatakiwa kujiepusha na mambo hayo. Hayo yote ni miongoni mwa mambo ya kijinga, miongoni mwa mambo ya watu ambao hawana dini ndio wanafanya mambo hayo. Sisi tuna dini, turudi katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo walikuwa nayo watu wakati wa ujinga ni kujifanyia njia za kuelekea kwenye ushirikina, miongoni mwa kuwasha mataa makaburini, miongoni mwa kujengea makaburi, miongoni mwa kuandika andika maneno mengi mengi makaburini, miongoni mwa kusakafia makaburi. Leo wanaweka mpaka na tiles, yani unaweza ukakuta kaburi limewekwa mpaka tiles, kaburi limepambwa, limewekwa mpaka na matiles. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na watu wakati wa ujinga. Sisi Waislamu kwa hakika tunatakiwa kujiepusha na mambo hayo ili kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala.